Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema aamintum man fi sama. Wanaichukua aya hii kwamba ni hoja ya kusema kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, lakini pia wanaleta hoja nyingine, mbona tukinyanyua mikono tunaelekea mbinguni, inamaanisha kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Na kweli tukiomba dua tunasema rabbana atina fid dunya hasana, mikono tunainyoosha kuelekea mbinguni. Swali litakuja, je, tunavyosali kuelekea kibla kule Maka, je, Mwenyezi Mungu yuko Maka? Ulama wanatuelezea unaponyanyua mikono kuelekea mbinguni haina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni, bali unaponyanyua mikono kuelekea mbinguni maana yake katika mbingu ndiyo kuna vitu vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna malaika wake, kuna arshi yake, kuna pepo yake, yani vile vitu vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala viko kule. Lakini haina maana ukifanya mikono hivi kwamba Allah yupo kule ndio unamuomba yupo kule. Hapana. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, na ninajibu maombi ya kila mmoja atakayeniomba. Kwa hiyo ukiomba ukinyosha mikono juu haina maana Mungu yuko mbali mbinguni. Mwenyezi Mungu anasema watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi waeleze, fa inni qaribun, mimi nipo karibu zaidi. Kwa hiyo ukikaa hata hapa ukiomba dua, hata kama hujafanya hivi, bado Mwenyezi Mungu yupo karibu na anaweza kupokea dua yako. Kwa hiyo ukiulizwa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi, jawabu lako inatakiwa liwe ni kwamba Allah maujud bila makani, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yupo pasipokuwa na sehemu. Usije ukasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yuko mashariki au yuko magharibi, utakuwa unakosea. Maana yake utakuwa unammithilisha Mwenyezi Mungu na kitu cha aina fulani. Kitu kama hiko ulama wa tauhid wanatukataza kwamba hakipo. Lakini vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi kama Waislamu tunaambiwa katika tauhid inatupasa tuweze kuviamini, japokuwa hatujaviona kwa macho na katika akili zetu za kibinadamu haviingii. Sisi Waislamu tunaelezwa na ilmu ya tauhid, kuna baadhi ya vitu inatupasa tuviamini hata kama hatujaviona na hatuvijui na hatuna picha yake hivyo vitu vikoje, tunaelekezwa tuviamini. Kwa sababu gani? Miongoni mwa nguzo za imani, miongoni mwa nguzo za imani ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allah, kuamini qadari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kheri na shari kutoka kwake, kuamini siku ya mwisho. Mtu anaweza akajiuliza toka alipoanza kusikia kesho kiyama, kesho kiyama, mpaka leo kiyama hakijasimama. Mtu anaweza akajiuliza, kwani hicho kiyama kitakuwa lini? Hicho kiyama kitakuwa lini? Mbona tangu nimeanza kusikia kesho kiyama, kesho kiyama, kesho kiyama, unakufa na kuja mwingine, kesho kiyama, mbona kiyama hakifiki? Katika iman ni kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, wal yaumil akhir, kuamini kama kuna siku ya mwisho. Hii ni imani. Lakini ukiweka dauti, ukiamini kwamba hakuna kiyama kama wanavyoamini mabudha, maana yake imani yako itakuwa ina mashaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapozungumzia imani, maana yake umeamua kuamini kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uamini. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini waliokuwa wa kweli ni wale ambao wanaamini kwenye ghaib. Kuna baadhi ya vitu wewe huvioni, kuna baadhi ya vitu hauvijui, na akili ya kibinadamu ya kawaida haina uwezo wa kuimagine hivyo vitu. Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka uamini. Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwa hiyo aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala maujud bila makani.
Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini hayupo katika mahala pa aina fulani. Tauhid inatukataza tusiamini katika hilo. Jambo lingine laweza likaja katika tauhid. Pengine mtu akawa anafanya ibada, pengine mtu akawa ni mtu mwema, lakini mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanyi uadilifu kwa yule ambaye ni mtu mwema anafanya ibada, kisha yule mtu anapata na matatizo, riziki zake zinakuwa ngumu? Allah Subhanahu wa Ta'ala mbona kwenye hili anaonekana sio mwadilifu? Kwa sababu sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adilun, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Lakini mbona kuna watu wanafanya ibada, wanamwabudu na bado wanaumwa, na bado wana dhiki, na bado wana matatizo? Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala uadilifu wake kwenye hili uko wapi? Jawabu lake ni kama lifuatalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa yake ni adilun, ni mwadilifu, na wala sio dhalim kwamba anaweza akamdhulumu mtu au anaweza akamuonea mtu. Ukiona unapatwa na mtihani, unapatwa na dhiki au shida, na wewe ni mutaabad mashallah, unafanya ibada, lakini unaona una mitihani na kusibu hivi, mbona mimi nafanya ibada sasa, mbona Mwenyezi Mungu ninayemwabudia mimi mtu wa kheri, mbona? Tafsiri yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda wewe, amekuchagua wewe, ndio maana anakupa mtihani. Yaani Mwenyezi Mungu tunayemwabudu sisi alivyo, akimpenda mja wake, akimtaka mja wake awe karibu yake zaidi, huwa anampa mtihani. Na akimtaka mtu awe mbali zaidi na yeye, wakati fulani Mwenyezi Mungu huwa anampa neema. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu Budha, kuna mtu anamshirikisha Mwenyezi Mungu, ana Mungu wake masanamu, lakini ni tajiri. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona mimi namwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli, mbona mimi maskini? Yule kule mbona amwabudu Mwenyezi Mungu, anaabudu masanamu, mbona ni tajiri? Kuna jengo moja liko pale Posta, inaitwa Viva Tower, Viva Tower. Yule bwana mwenye lile jengo anaabudia ng'ombe. Ukienda kwenye lile jengo Viva Tower, nyuma kuna ng'ombe wawili wapo. Mimi nimekwenda nimewakuta wapo. Yule bwana huwa anafanya ibada kila wiki, huwa anakwenda kwenye wale ng'ombe anafanya ibada, anaabudia ng'ombe. Lakini jamaa ana pesa huyo, hatari. Ana pesa kweli kweli. Unaweza ukajiuliza, sasa mbona mimi naswali, nafunga, mbona maisha yangu ya dhiki, na kuja Kariakoo kutafuta 5,000 nakosa, yule kule anaabudia ng'ombe anapata. Unataka kuniambia ng'ombe ni Mungu? Jawabu hapana. Mwenyezi Mungu akitaka kumpoteza mja wake huwa anaendelea kumpa. Na wala usiwe na mashaka na namna ya Mwenyezi Mungu anavyowagawa watu riziki. Ukitaka kujua uadilifu wa Mwenyezi Mungu, hata yule asiyemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa. Mwenyezi Mungu anampa. Haina maana Mwenyezi Mungu yule mtu akiwa anamuasi au anamshirikisha atamnyima. Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Ikiwa amekuandikia utapata 10,000 utapata. Ikiwa amekuandikia utapata 5,000 utapata. Yaani uwe unamwabudu uwe haumwabudu, Mwenyezi Mungu anakupa. Ndio maana kwenye Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ni sifa yake imeenea kwa viumbe wote. Yaani anaingia Budha, mshirikina, asiyekuwa na dini, wanaingia kwenye Ar-Rahman. Kwa hiyo hata asiyekuwa na dini Mwenyezi Mungu anampa riziki yake. Sasa wewe hapo, wewe unaingia kwenye Ar-Rahim. Kwenye Ar-Rahim hawaingii wale washirikina au wasioamini kama kuna Mungu, hawaingii. Kwenye Ar-Rahmani wanaingia. Ndio maana unakuta wana majumba mazuri, wana maghorofa, wana kila kitu, Mwenyezi Mungu anawapa. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anawapa? Kwa sababu tayari alishawaandikia kwamba ile ni riziki yao, lazima wapate. Riziki Mwenyezi Mungu akishaiandika huwa haiondoshi ile riziki ya mtu eti kwa sababu anamuasi. Firauni alikuwa anamuasi Allah, kwani alimuondoshea utajiri wake? Karun alikuwa anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimuondoshea utajiri wake? Hapana, alikuwa anaendelea kuwapa na utajiri wao alikuwa anaendelea kuwapa, lakini ilifika mahala Firauni akawa anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu, lakini Mungu wala hakumfilisi wala, akawa anaendelea kumpa. Kwa hiyo ukimwona mtu anapata na bado sio Muislamu, usipate shida. Ndio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio dhalim, hadhulumu kitu cha mtu. Sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Razzaqun, Sifa yake ni kuruzuku wanadamu, kuruzuku viumbe. Hata kama akiwa ni sisimizi, Mwenyezi Mungu atampa riziki yake. Hata kama akiwa ni budha, Mwenyezi Mungu atampa riziki yake. Sasa wewe unayefanya ibada, kwa nini Mwenyezi Mungu anakunyima na wewe unafanya kheri? Mbona mambo yako yanakuwa magumu? Ukija kwenye tauhidi hapa, Mwenyezi Mungu anatufunza ya kwamba wewe anakupenda zaidi. Idha ahabba Allahu abdan ibtala, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake anampa mtihani. Kwa hiyo ukiona mambo yanakuwa magumu, mtihani imekuwa mingi, Allah hujua anakupenda. Mwangalie Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhur wa anta arhamur rahimin. Ayubu alikuwa ni mtume wa Allah, lakini Ayub alipatwa na mtihani wa maradhi, mtihani wa maradhi, akawa anaoza. Ikafika mahala Ayub alayhi salam, mtihani ule akamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anampima kumwangalia imani yake. Kwa hiyo wakati fulani ukiona mtihani unakuja kwenye maisha yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea kwa sababu anakupenda, na mtihani huo hauwezi kudumu imani yako ikiwa ya sawasawa, tauhidi yako juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ya sawasawa, mtihani huo haudumu. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakupa makhraja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu anampa makhraja, huwa anampa matokeo. Mtihani huwa hauwezi kudumu. Kwa hiyo ukiona una dhiki, una mitihani na unafanya ibada na wewe ni Muislamu, mbona maisha yangu magumu? Mbona Mwenyezi Mungu ninayemwabudu, mbona anafanya maisha yangu yanakuwa magumu? Mbona kuna watu wengine kule makafiri, mbona maisha yao mazuri? Pengine Mungu wangu sio wa kweli. Mungu wako ni wa kweli, bali wewe Mwenyezi Mungu anakupenda, bali wewe Mwenyezi Mungu anakupenda. Na inawezekana pengine angekupa mali ingekuwa ni mtihani wa kuangamia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kukupenda kwake anaamua kukunyima ile mali ili ubakie kuwa ni mtu uliyekuwa salama, kwa sababu kuna watu leo wamepewa mali imekuwa ndio sababu ya watu kuangamia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimpenda mtu wake huwa anampa mtihani. Miongoni mwa mtihani wakati mwingine ufukara, maradhi, wakati mwingine misukosuko kwenye biashara, shida. Usilalamike ukaona kuna mwingine pale sio Muislamu biashara yake inakwenda vizuri, ukaona yule itakuwa dini yake ni ya kweli. Brother, sio hivyo, sio hivyo. Mwenyezi Mungu sifa yake ni Ar-Razzaqun, anampa yoyote yule. Na ukiona wewe hujapewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu amekiandaa kizuri, pengine kuna mtihani kakuepushia. Unaweza ukawa unatamani kuwa na watoto, mimi mbona Mwenyezi Mungu anipi watoto? Namuomba kila siku kija kwenye swala hapa, ya Rabbi nipe watoto, nipe watoto. Mwenyezi Mungu akupi watoto. Unajua kwa nini akupi watoto? Huenda akikupa watoto ikawa ndio sababu ya wewe kuangamia. Hakupi wale watoto. Pengine kila ukija hapo, ya Rabbi maisha yangu magumu, nipe kazi, nipe kazi, Mwenyezi Mungu akupi kazi. Unajiuliza, mbona Mwenyezi Mungu namuomba na sana hanipi? Pengine angekupa hiyo kazi ingekuwa ni sababu ya mtihani mzito ungekupata. Kwa hiyo kwa kuwa anakupenda anakuepusha kwa kutokukupa. Lakini nikwambie, kama kuna riziki yako Mwenyezi Mungu ameiandika, kama kuna riziki yako ameiandika na ina kheri na wewe, lazima Mwenyezi Mungu akupe hiyo riziki kwa njia yoyote ile, lazima akupe kwa njia yoyote, atakupa hiyo riziki. Lakini ukiona Allah hajakadiria kuipata na ukiona ameiepusha, ujue kuna jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria kwako. Lau kama angekupa ingekuwa ni ndio maana kaiepusha riziki hiyo sio ya kwako. Kwa hiyo kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye engo hiyo, kwenye uadilifu wake, na ukaona una dhiki, una mitihani, na ukaona mimi nafanya ibada, mbona Mwenyezi Mungu anipi? Huo ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio uadilifu wa Allah. Na wala usilalamike kwamba mbona hivi. Hapana, kuna jambo zuri ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala pengine ameliandaa kwa ajili yako. Tazama Yunus alayhi salam alipomezwa katika tumbo la chewa. Nimalize hapa darasa yangu. Alipomezwa katika tumbo la chewa, nini kilichomuokoa Yunus alayhi salam? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kilichomuokoa Yunus, alileta kalimatu tauhid ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Fastajabna lahu wa najainahu minal gham, tukamjibu Yunus alayhi salam na tukamtoa katika mtihani wake aliokuwa anaupitia. Kwa nini? Alimpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kalimatu tauhid. Yani ukiishi humu kwenye kalima tauhid, ukiamini kwenye kila jambo limekadiriwa na Allah, utakuwa na mashaka kwenye maisha yako, hutolalamika kwenye maisha yako, utaamini uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kwenye kila jambo. Utaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kwenye kila jambo. Hata mtu aliyekuwa na mtihani wa maradhi akaamini kwamba mtihani huu umeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akampa makhraja na akapona kwenye ule mtihani wa maradhi aliyokuwa nao. Mwenyezi Mungu anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitusibu jambo ila lile ambalo Mwenyezi Mungu amekadiria jambo hilo litupate. Muislamu akiishi katika mtazamo huo kwamba kila linalomfika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria limfike, mwanadamu hatopata shida kwenye maisha yake. Lakini mwanadamu hawezi kuamini hayo, ni lazima aishi kwenye la ilaha illa Allah, kwenye kalimatu tauhid. Lazima ampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumpwekesha. Lazima amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima aelewe kila analolifanya, kila analopitia kwenye maisha yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka yeye apitie katika njia hiyo. Inshallah nikomee hapa kwa darsa hii ya leo, na nukta yetu ya msingi ya kuondoka nayo, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Na jawabu lake Allah maujud bila makani, Mwenyezi Mungu yupo na wala hahitaji kuwa na sehemu. Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, na ukimuomba mahala popote Mwenyezi Mungu anakusikia, na popote utakapokuwepo Mwenyezi Mungu na yeye yupo hapo mahala. Ittaqillah haithu ma kunt, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwepo, kwa sababu popote ulipo Allah yupo mahala. Ukiwa chini ya uvungu, ukiwa chini ya bahari, ukiwa kwenye kitanda, ukiwa juu, ukiwa yani Allah maujud bila makani. Mwenyezi Mungu yupo wala hahitaji kuwa na sehemu, yupo kila sehemu. Hii ndio somo la kuondoka nalo. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, amini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na ndio maana tukija hapa tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunaamini Mwenyezi Mungu yuko mbele yetu, tunaamini yupo hata hapa. Hatusemi kwamba yupo huko, iyyaka manake yuko mbele yetu. Qur'ani imekuja hivi. Inshallah nikomee hapa. Kama kuna swali moja, karibishe swali ili tuweze kufunga darasa yetu inshallah. Sheikh, karibu sana. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Sheikh, mimi na maswali mawili.
Karibu sana.
La kwanza, stawa ala arshi, yani stawa ala arshi anamkusudia nini Mungu?
Naam.
Afu lingine, usihiru ipo, uchawi upo. Sasa tunaambiwa wale watabibu wa uchawi, baada ya kuathirika mtu mgonjwa na uchawi kwenda pale ni haifai. Sasa je, watu wakishapata sihiri wamerogwa na mchawi kwenda kwa mganga haifai, afanyeje yule mtu? Kwa sababu hatujui kuona Waislamu wao mashehe wanasema ukisharogwa bwana njoo hapa tutaweza kukusaidia zaidi. Wao wamejikita, kwa hiyo watu wanapata tiba kule na tunaambiwa haifai. Sasa hii majibu yake ni vipi?
Sheikh kauliza maswali mawili ya msingi sana. Haya ndio nafikiri yatakuwa ni maswali yatatosheleza kwa dakika zetu chache kujibu. Swali la kwanza kauliza swali kuhusiana na aya Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Kauli ya swali kuhusiana na istiwa, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yupo katika arshi yake, ala al-arshi istawa. Na aya hii imeleta ikhtilafu kubwa pia kwa wanawachuoni kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo katika arshi yake stawa, manake yupo anaelea kwenye arshi yake. Ulama wamehtilafiana katika aya hii, lakini aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa na tauhidi iliyokuwa sahihi, ala al-arshi stawa, sio kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika kiti chake cha enzi anaelea elea, haina maana hiyo, bali wanawachuoni wanasema ala al-arshi stawa Ni kitu ambacho hakimithiliki katika akili ya mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu alal arshi stawa ni anaelea vipi. Ni kitu ambacho katika akili ya mwanadamu hakiingii na wala hatakii kukiwaza katika akili yake. Ulama wa tauhid wanatueleza alal arshi stawa, yani Mwenyezi Mungu yupo huko anaelea vipi kwenye arshi yake. Ulama wanasema ni kitu ambacho hatakiwi Muislamu kuleta picha kuona Mwenyezi Mungu yupo katika arshi yake anaelea vipi, au kiti chake cha enzi kinaelea vipi katika arshi yake. Muislamu, elimu ya tauhid inasema inakataza Muislamu kuweza kufikiria, kwa sababu akileta picha hiyo maana yake atamithilisha Mwenyezi Mungu atakuwa yupo katika umbile la aina fulani. Alal arshi stawa, kwamba arshi inastawi katika arshi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima itakuwa ni kitu cha aina fulani. Ndio maana ulama wakasema laisa kamithli shay, Mwenyezi Mungu hafanani nacho. Kwa hiyo ukisema alal arshi stawa, Mwenyezi Mungu amestawi kwenye arshi yake, lazima itakuwa ni kitu cha aina fulani tu. Sasa hapo ndio litakuja swali, ni kitu cha kipoje? Utaanza kujiuliza, je, kikubwa, kidogo, chembamba, cheusi? Alal arshi stawa. Kwa hiyo ulama wanasema haitakiwi Muislamu kuvuka mpaka wa kufikiria Mwenyezi Mungu amestawi vipi kwenye arshi yake, amestawi vipi. Lakini kinachotakiwa kujulikana ni kwamba Allah yupo kila sehemu, ila kwenye arshi yake yupoje? Kwenye arshi yake, kwa sababu hata hapa yupo, na kwenye arshi yake yupoje? We huwezi kumithilisha kwa yupoje. Na ukisema ala arshi stawa kwa ndio yuko mbinguni, maana yake utakuwa umemithilisha kwa Mwenyezi Mungu ni kitu cha aina fulani kipo mbinguni. Kwa hiyo jawabu lilokuwa jepesi ni kwamba ulama wa ilmu ya tauhid wanatukataza kumithilisha au kutafsiri ya kwamba Mwenyezi Mungu au arshi yake amestawi, yupo kwenye arshi yake amestawi. Wanatukataza kuleta tafsiri ya aina hiyo kwa sababu tutamithilisha Mwenyezi Mungu na kitu cha aina fulani. Lakini swali la pili, al-akhi ameuliza hapa kwamba mtu pengine amerogwa na ana uchawi katika mwili wake, na wanawachuoni tunaambiwa kwamba tusiende kwa washirikina, tusiende kwa waganga. Na kuna watu wengine wanatuambia kwamba tukatafute mshirikina atutoe ule uchawi, na kuna wengine wanasema uchawi hautoki mpaka uende kwa mganga, sio shekhe? Je, jambo hili limekaje kaje kisheria? Ndugu zangu, katika miongoni mwa vitu ambavyo tunafundisha katika somo letu la tauhid ni kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitupati jambo ila ambalo Mwenyezi Mungu amekadiria litupate. Yani mchawi hawezi kukuroga ila mpaka Mwenyezi Mungu atake ule uchawi ukupate. Mtume alirogwa na yule bedui Myahudi mmoja aliyekuwa akiitwa Labid ibn al-A'sam, alimroga Bwana Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu alitaka mtume arogwe. Lakini swali la kujiuliza, je, uchawi wa mtume ulitolewa na mganga gani? Uchawi aliorogwa mtume ulitolewa na mganga gani? Hakuna mganga aliyekuja kumtoa uchawi mtume. Hakuna mganga aliyekuja kumtoa uchawi mtume. Mtume alirogwa, zilichukuliwa ndevu zake, kitana kile, alikwenda akalaghaiwa yule mfanyakazi wa mtume wa ndani, kikachukuliwa kitana kilikuwa na nywele za mtume, zile nywele zikachukuliwa zikaenda zikachanganywa na hina, mti wa hina, kisha ikachukuliwa mti mwingine siutaji, ukaenda ukafungwa nywele za mtume mafundo 7. Kisha zile nywele zikaenda zikachimbiwa sehemu, kuna kisima kinaitwa Bi'ru Dharwan, nywele za mtume zikaenda zikachimbiwa kule. Mtume akawapata ugonjwa kama wa kusahau hivi. Baadhi ya wanachuoni wanasema ikawa mtume kama akapata ugonjwa wa kuchanganyikiwa kidogo, ikawa mtume anasahau. Mtume anaweza akachukua viatu vyake akaviweka hapa, baadaye akawa akasahau viatu vyake kama akaweka hapa. Mtume anaweza akaweka glasi ya maji hapa, akawa akasahau kaweka glasi ya maji hapa, anaamini anaanza kutafuta huko. Yule bwana Myahudi alimroga bwana Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu alitaka mtume arogwe. Sasa uchawi ule ukaenda, Mwenyezi Mungu alipotaka utoke ndio akamtuma Jibril na Mikail, wakaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jibril akiwa kichwani, Mikail akiwa katika miguu yake. Wakaanza kuulizana wale watu wawili kwamba mtume kafanya nini, mbona yupo katika hali hii?
Wanaulizana Jibril na Mikail. Mikail anamuuliza Jibril, Jibril anamjibu kwamba matububun, amerogwa huyu. Mikail anamuuliza man alladhi tabbahu, nani aliyemroga? Jibril anamjibu Labid ibn al-Asam, aliyemroga ni Myahudi anaitwa Labid ibn al-Asam. Kafanyaje? Ndo akaanza kumwelezea, akachukua kadha kadha kadha, kafikia mahala kadha. Kilichotokea, wale maswahaba wakapewa maelekezo ya nini cha kufanya mtu anapokuwa ana roho, kwa sababu Mtume, Jibril na Mikail walitoka wakaenda kwenye kile kisima, wakaenda wakafukua, zikachukuliwa nywele za Mtume zikafunguliwa ile mafundo saba, na ndiyo sababu ya kushuka Suratun Nas. Ulama wanasema Suratun Nas na Suratul Falaq, asbabu nuzuli yake ilikuwa ni kuja kufungua ule uchawi aliorogwa Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma hizi sura zina aya saba. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi Suratul Falaq ina aya tano, ina aya qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ulama wanasema aya hizi ziko sita. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Zipo 11. Na ulama wanasema mafungo aliofunga Mtume hayakuwa saba, yalikuwa ni 11. Kwa hiyo kila fungo moja imefungua aya moja katika aya hizi 11. Kwa hiyo ikawa ndio sababu ya Mtume kupata shifa, kupata ponyo ya uchawi aliorogwa kupitia Qur'an. Kwa hiyo ulama wanasema mtu akirogwa asiende kwa mganga, ajitibu kupitia Qur'an. Kwa hiyo akitokea mtu akakwambia kwamba bwana, mtu akirogwa aende kwa mganga, aende akatolewa uchawi, yani atoke aende kwa mchawi tena, mtu ambaye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyetaka yule mtu uchawi umpate ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usitumie njia ambazo za kisheria zilizoelekezwa kuweza kumponya kama alivyotibiwa Bwana Mtume Muhammad? Sababu Mtume hakwenda kwa makuhani, makuhani walikuwepo, waganga walikuwepo, lakini mbona Mtume hakwenda kwa waganga? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hairuhusiwi mtu akirogwa kwenda kwa mganga. Kwa mganga ukienda kunatokea hivi, mganga ukienda anatibu kwa mashaitani. Wewe sasa hivi ndugu yangu umeweza swali, una sheitani mmoja unatembea naye anaitwa Karini, jini anaitwa Karini, jini unatembea naye afwan, anaitwa Karini. Yule jini wako wewe anaweza kumpa taarifa mganga. Yaani hakuna mganga mwenye uwezo wa kutibia uchawi, hakuna, hakuna. Jini wako wewe ndo anampa taarifa mganga, bwana vipi huyu bwana amekuja, kuna jambo moja. Yule anaanza kuongopa, bwana wewe umerogwa na fulani, umefanya hivi, umefanya hivi. Ni jini wako wewe anatoa taarifa, anampa mganga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni ushirikina juu ya ushirikina. Kwa hiyo uchawi unatibiwa kwa mujibu wa sheria, namna alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad. Sisemi ile klipu ambayo inaenea, maana isije ikaja kuwa fitna, ikaonekana kama kuna klipu imetoka kwamba shekhe anasema kwamba mtu akiwa amerogwa anatakiwa aende kwa mganga. Inatakiwa ile klipu irudiwe nyuma, itazamwe shekhe alikuwa anamaanisha nini. Maanake watu wasikatekate viklipu wakawa wanawalisha maneno mashekhe. Inatakiwa itazamwe shekhe alikuwa anamaanisha nini. Maana kuna clip moja nimeiona imetumwa, shekhe anasema kwamba mtu akirogwa aende kwa mganga au kwa yule mchawi ili aweze kumtoa ule uchawi. Sasa ile klipu imekatwa short kidogo imetumwa. Sasa hatujui nyuma shekhe alisema nini. Ili upate maneno yote kwa ukamilifu sharti urejee nyuma. Sasa ninachelea kwa sababu hapa kuna media, isije na mimi nikarekebia ikaonekana kama vile na mradi shekhe. Isiye katika maana hiyo. Shekhe warudie nyuma darasa yake alikuwa anamaanisha hivi. Mimi ninachosema ni kwamba ukirogwa usiende kwa mganga. Yaani maana yake usiende kwa wachawi, ndio ninachosema mimi. Mganga tafsiri yake pana. Hata shekhe anaweza kuwa mganga. Na uchawi unatolewa katika namna nyingi. Kuna miti ipo, kuna Qur'ani. Maana uchawi hautolewi na Qur'ani tu peke yake shekhe.
Maanake hapa lazima watu waelewe, uchawi hautolewi na Qur'ani tu peke yake. Unaweza ukatolewa na Qur'ani, lakini ipo tiba za kisunna zimefundishwa. Kuna haba sauda zipo, Mtume akafundisha katika mambo mengi sana. Rejeeni kwenye kitabu kinaitwa Minnatur Rahman fi asrari ba'd al-Quran. Kuna hadithi nyingi zimekuja, Mtume anafundisha tiba za kisheria, miti mbalimbali Mtume kataja, dawa mbalimbali Mtume kataja, ambazo mtu anaweza akatumia kujitibu sihiri. Kuna sihiri nyingine mtu anaweza akawa anasomewa ruqya haitoki, mpaka kuna baadhi ya dawa aweze kutumia. Kutumia dawa sio dhambi, sio shirki, lakini ishu kwenda kwa mganga ambaye ni mshirikina, hapo ndo kwenye shida. Lakini dawa unaweza ukatumia. Kwa hiyo swali lako kimsingi ni kwamba mtu haruhusiwi kwenda kwa mchawi kwenda kutolewa uchawi. Mtu atolewe uchawi kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na tiba za kisunna za kisheria zilizofundishwa. Wallahu wa rasulu a'lam. Inshallah kwa maswali haya yanatosha na muda umekwenda. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, na Allah akijalia tutaendelea Jumatatu na darasa yetu ya tauhidi insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.